Mtita TV, JR Mtita TV, JR Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni tarehe 21 mwezi wa 4 2024. Karibu sana kwenye Sports Info. Sasa kikubwa zaidi baada ya dabi ya Kariakoo siku ya jana kuchezeka, mwenyeji akiwa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, Simba kupokea mabao 2-1, mabao ya Stephane Aziz Ki na Joseph Guede, na bao la Simba likirudishwa na Freddy ambaye alitokea sub, tunaweza kusema ni super sub. Kuna vingi sana kwenye soka ambavyo leo vinaongelewa na wachambuzi wetu hapa nyumbani, na kikubwa zaidi ambacho hapa kinagusiwa ni performance ya Henock Inonga Baka. Ni beki wa kimataifa kutokea pale DRC Congo ambaye tumemuona katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON na timu yake ya taifa ya Congo akifanya vizuri sana. Henock Inonga bila shaka wote tunafahamu uwezo wake ndani ya Simba Sports Club, akiwa ameisaidia kwenye misimu kadhaa kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa. Na tumekuwa tukisikia tetesi vilabu vikubwa vingine vikiwa vinamhitaji kama FAR Rabat ambayo inafundishwa na kocha Nasreddine Nabi. Lakini hivi sasa kumekuwa na performance ambayo kama haieleweki hivi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ya beki huyo wakati raia wa Kongo. Hans Rafael anaongea mengi sana hapa kwenye video yake, lakini kabla ya yote subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Henock Inonga Baka, beki mahiri sana wa Simba Sports Club. Hans Rafael anasema kwamba baada ya kuanza kupokea ofa mbalimbali inaonekana kama haitumiki kwa moyo mmoja klabu yake ya sasa ya Simba Sports Club, na akisema kwamba hiki ni kitu kibaya sana kwa mchezaji ambaye professional anakuwa hachezi kama professional. Labda jana baada ya kutoka, baada ya kuumia, kudai ameumia, kitaswira zaidi amekiona kama Henock Inonga hakuwa tayari kushiriki kwenye mchezo wa jana, lakini pia kuna michezo ya nyuma ambayo mara kadhaa tumeona akiwa hafanyi vizuri sana katika eneo lake, na pia hata kuomba sabu ambazo anadai kuwa ni majeruhi. Nisimalize mambo mengi, Hans Rafael huyu hapa akielezea performance ya Henock Inonga Baka kwa hivi siku za karibuni, akidai kwamba baada ya kuanza kupokea ofa kubwa amekuwa kama haitumiki timu yake vizuri sana Simba Sports Club.
Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Miongoni mwa wachezaji walioperform AFCON iliyopita ni Henock Inonga Baka. Performance yake kwenye defense ya Kongo na Chancel Mbemba ilikuwa ya moto sana. Wanasimba wengi walihisi Inonga atakuja kuisaidia timu, lakini ilikuwa ni tofauti. Ni kweli Inonga aliperform na vilabu tofauti tofauti vilimuona nje ya Tanzania na ofa ilitumwa ya kumhitaji Henock Inonga Baka. Lakini tangu ofa hiyo iliyotumwa, Henock Inonga Baka kiwango chake kimeshuka ghafla. Amerejea kutoka AFCON, mechi yake ya kwanza ni dhidi ya Tanzania Prisons. Wanasimba walikuwa na matumaini mengi sana kutoka kwa Inonga Baka. Ndio ile mechi ambayo Inonga aliharibu totally, alipinduliwa na Samson Mbangula kwenye ile mechi na hakuweza kumaliza akidai kwamba amepata injury. Mechi iliyofuata na Coast hakucheza akidai kwamba ana injury. Hapa katikati baada ya CAF Champions League ambayo pia naye amecheza hovyo kabisa kwenye defense, Simba wamerejea mechi na Mashujaa, amedai kwamba goti linamsumbua. Mechi iliyofuata dhidi ya EF amecheza ovyo, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform chini ya kiwango. And then inakuja mechi ya leo ambayo watu wengi walikuwa na matumaini na uwezo wake, lakini sisi ambao tulikuwa uwanjani kuanzia dakika ya kwanza, Henock Inonga alikuwa anachechemea. Tunashindwa kujua kabla contact ile iliyotokea na Henock Inonga kudai kwamba ameumia kutoka uwanjani, tangia dakika ya kwanza Inonga alikuwa anachechemea. Nashindwa kujua madaktari wa Simba hawakuona kama Henock Inonga ana injury kwamba hadeserve kuanza mechi ya leo, how comes? Na kwa nini tangu baada ya ile ofa kiwango cha Henock Inonga Baka kimekuwa kinashuka day after day? Najaribu kujiuliza.
Henock Inonga ni mchezaji mzuri ambaye ana heshima kubwa Simba, lakini anatakiwa kuwa professional. Kama kweli kuna ofa unahitaji kuondoka, utumikie vizuri muda wako uliobaki Simba, afu mwishoni mwa msimu ingia mezani, waage vizuri wana Simba, watakukumbuka milele. Lakini sio haya maduanzi maduanzi yanayoendelea.
Hayo ni maoni ya mchambuzi Hans Rafael Mwombeki kutoka Wasafi FM. Yeye anazungumzia performance ya Henock Inonga, mchezaji ambaye anajulikana kuwa ni bora kabisa, lakini kama hivi sasa hafanyi vizuri sana, labda ni kutokana na ofa mbalimbali ambazo ameanza kuzipata akiwa klabuni hapo za vilabu vingine vikubwa vikimuhitaji, na amekuwa haitumikii timu yake ya sasa kwa jasho na damu kwa ajili ya kuhakikisha wanavuna kile ambacho kama malengo timu imejipangia. Hebu niambie kwa nafasi yako, kwa performance ambayo anaionyesha Henock Inonga Baka, unadhani ni majeruhi au anafanya makusudi labda kutokana kama hiki ambacho anakizungumzia Hans Rafael? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa. Na kitu kikubwa, wana mandhari nzuri, wana vyumba vya madarasa ya kisasa, maktaba ya kisasa kabisa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo kwa wanafunzi, na wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri kwa kila kidato, hususan kidato cha 4. Wanafunzi wote wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina, na interview zinafanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi Kibaha mkoa wa Pwani kwa gharama shilingi 20,000. Na kwa mkazi wa Dar es Salaam, yawezekana akawa anajiuliza fomu zinapatikana wapi? Fomu zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Wanapatikana kupitia Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Wanapatikana kupitia website ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
For quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.